Niliamua kuishi na mwanamke wa kawaida asiyejihusisha kabisa na ratiba za kidunia.
Vipi shoga, mbona upo hivyo? Nimefukuzwa kazini. Umefukuzwa? Kwa kosa gani?
Umemfukuza Mai? Na wewe pia umeshiriki? Wakati najua kila kitu kama ulikaa na mama yangu mkapanga mipango ya kumnyanyasa Mai.
Usiwaze mwanangu, wala usipagawe na maneno yake, ni hasira tu.
Lakini mama, nahisi nimeanza kumpa nafasi ya kuweka chuki kwenye moyo wake. Naogopa. Naona kama ataanza kuniona tofauti sasa.
Hilo liache mikononi mwangu mwanangu, maana sitokubali mwanangu Twizy adondoke kwenye mikono kwa huyo binti asiyofaa. Nimekupitisha wewe Lisa, uwe na mwanangu.
Mama, asante sana. Nitafurahi kama utafanya Twizy mimi asinichukie.
Usiwaze Lisa.
Hebu shika kwanza hii hapa.
Jamani, asante. Unamwona huyu mtoto? Sina kufaa.
Umemtoa wapi huyu?
Anaishi nyumbani kwangu, ni mdogo wangu. Yaani ukimhitaji anytime nakuletea mpaka mlangoni. Ninachohitaji tu mimi ni pesa.
Kuhusu pesa usijali. Hilo ni jambo dogo sana. Si unaona kwenye udalali nimeshakutia pesa.
Naelewa bosi. Lakini si unaona kitu kama hicho kikali.
Mimi nadhani nitakufahamisha. Si unajua nipo kwenye process ya kuoa, asije wife akafahamu.
Alafu nimesikia juu juu hilo. Mbona uniambii mwanangu? Unamwoa nani? Na huyo demu ni mkali kama huyo au unaokota tu wale wa mtaani?
Basi unanijua mimi. Vitu vyangu ninavyojua kuchagua.
Sawa. Huyo binti ni mdogo wangu. Anaishi pale nyumbani. Cha msingi tu wewe niandalie mpunga wa kutosha. Sijui unanielewa? Nakuletea mpaka mlangoni.
Mimi nakuelewa sana. Nakuelewa sana mshikaji wangu. Kwa hiyo wewe jiandae, simu yako italia muda wote.
Limeisha hilo. Hilo siniangushe. See you.
Moyo wachanganyikiwa kati ya chaguo la mama na penzi la kweli. Najikaza kaza nimsikie mama, ila hisia zipo kwa mwingine, yani tofauti na chaguo la mama. Nashindwa kuamua, yani naumia kimoyo moyo.
Mama, usijiumize sana. Naelewa hicho unachokifanya ni kwa ajili ya kumlinda Twizy. Labda hajakuelewa kwa sasa, ila atakuelewa tu.
Yule mtoto tangu alivyokuwa mdogo, akipanga lake kaamua. Ana roho ngumu sana yule mtoto, hamuelewi mtu yeyote.
Lakini nimuelewa pia.
Ukimkaribia kwa njia ya busara na kuelewa.
Unajua mali tulizokuwa nazo, mtoto kama yeye anatakiwa aishi na mwanamke msomi ili waweze kusaidiana kuziendesha hizi mali. Sio kama namkataa Mai, lakini Mai hana elimu, haendani na sisi hata kidogo.
Nitajitahidi mama, kuwa mpole, ataelewa tu taratibu taratibu tu hizi.
Najua unampenda yule.
Mama, unadhani Twizy ataniamini tena? Ataweza kunipenda kwa moyo wake wote? Maana tangia ameondoka hatujawasiliana.
Lisa binti yangu, wala hata usijali, hii ndoa nitaisimamia mwenyewe. Najua mwanangu ana hasira, lakini hasira zikiisha kila kitu kitakuwa sawa.
Mama, unamaanisha bado anaweza kunioa? Na kwenye akili yake ananifikiria mimi?
Haswa binti yangu, ndio maana nimekuchagua wewe. Wewe kuwa na subira, ni hasira tu. Twizy akiwa na hasira wala sio muelewa. Sasa wewe kukaa huku chumbani kujifungia peke yako, binti yangu, na mimi unanipa wasiwasi. Inabidi uelewe mwenzako akiwa na hasira, basi na wewe usiwe na wasiwasi, ujue unafanya nini ili awe sawa, sio kuwa hivyo. Sawa binti yangu?
Sawa mama, nimekuelewa. Ila niliona bora nije nimsubiri huku chumbani.
Haya basi twende mwanangu, akija utaingia ndani. Haya twende mwanangu.
Moyo wachanganyikiwa kati ya chaguo la mama na penzi la kweli. Najikaza kaza nimsikie mama, ila hisia zipo kwa mwingine, yani tofauti na chaguo la mama.
Mai. Mai.
Vipi?
Poa. Naona leo umelala sana. Ulikuwa umechoka.
Nimechoka.
Anyway, mimi natoka. Naenda kwenye mishemishe zangu.
Basi sawa, hata mimi nitahangaika niweze kutoka. Si unajua siwezi kujibweteka hapa nikakutegemea wewe kwa kila kitu eh?
Ndiyo, lakini ukumbuke wiki moja haichelewi. Kuna muda mwingine mishemishe zangu napigia humu ndani.
Wala tu sijali kuhusu hilo Neila, mimi siwezi hata kukuangusha.
Basi sawa, tutaonana baadaye basi.
Haya, kazi njema.
Karibu sana mwanangu Johnson.
Asante sana mamangu.
Vipi mwanangu, ujaji wako huo itakuwa kuna kitu.
Mama, nampigia sana bosi mtoto, lakini simu zangu hapokei. Na pale hotelini tumeishiwa kila kitu mama. Sasa nashangaa simu zangu hazipokelewi.
Twizi kaondoka akiwa na hasira hasira zake, hata mimi simu zangu hapokei.
Sasa mama, tunafanyaje? Na pale hotelini pana wateja na wanataka kula.
Sasa fanya hivi, we nenda, ikipita lisaa hajarudi na hapokei simu zangu, basi nitafanya maarifa.
Mama, jitahidi sana kwa sababu pale bila chakula panapoa sana.
Usiwe na wasiwasi Johnson, we tangulia, mimi nitajua la kufanya. Yaani Twizi anakasirika mpaka hajali biashara. Huyu mtoto.
Kama nilivyokuambia, Mai ameshaondoka pale nyumbani, lakini nahisi Twizi atanichukia. Unajua ni kweli namaanisha. Nahitaji kuwa mke wake. Yaani namaanisha sihitaji kabisa kumpoteza kwenye maisha yangu.
Hapo ni kweli. Twizi anaweza akawa amekasirika na hata kuchukulia kama ni mwanamke mwenye roho nzuri.
Ndio maana Tedi nimekuja kwako. Nifanyaje sasa?
Zai, wewe ni mtoto wa kike bwana, unakosa cha kufanya? Huwezi kushindwa na mwanaume.
Rafiki yangu, laiti kama ningekuwa najua cha kufanya, nisingekufuata wewe. Na hapa huwezi amini, nimekuja haraka haraka, sihitaji mama agundue kama nimetoka pale nyumbani.
Sawa, sasa ngoja niwe kungwi nikufunze namna ya kumteka mwanaume.
Ehe, hebu nifundishe.
Okay, unahisi Twizi atakuwa amekasirika. Bila shaka nahisi unatambua zawadi anazozipenda. Akirudi nyumbani, cha kwanza mwandalie zawadi nzuri. Nadhani unatambua kila anachokipenda.
Huwezi amini rafiki yangu, nimekaa siku zote na Twizi, hata sitambui kitu ambacho anakipenda yeye. Yaani hata sijui nifanyaje.
Ah, yaani hapo ndo uliponishinda Lisa. Siku zote umekaa na Twizi, umeshindwa kutambua nini anakipenda. Sawa, kama ufahamu ni chakula gani anapenda, cha aina gani, hujui ni perfume aina gani anapenda, atakaporudi jitahidi muombe msamaha.
Sawa, nitajaribu hiyo njia na imani itafanya kazi.
Kitu pekee ambacho mwanaume anapenda ni kujishusha. Jaribu kujishusha, muombe msamaha na imani atakusamehe.
Basi sawa, asante kwa ushauri wako, nitafanya hivyo. Acha mimi niwahi kabla mama hajarudi.
Sawa rafiki yangu, usiwe na wasiwasi bwana.
Nikutakia siku njema.
Ndo chaguo la mama. Moyo wachanganyikiwa kati ya chaguo la mama na penzi la kweli. Najikaza kaza nimsikie mama, ila hisia zipo kwa mwingine, yani tofauti na chaguo la mama. Nashindwa kuamua.
Unajua nini? Babangu kabla ya kufa aliniachia zawadi nzuri sana. Na akaniambia hii zawadi niweze kumpatia mwanamke ambaye nitakayempenda kwa moyo wangu wa dhati. Na huyo mwanamke ni wewe Mai.
Kweli?
Yes.
Bana, mimi nafumbua.
Subiri.
La mama, ndo chaguo la mama. Moyo wachanganyikiwa kati ya chaguo la mama na penzi la kweli. Najikaza kaza nimsikie mama, ila hisia zipo kwa mwingine, yani tofauti na chaguo la mama. Nashindwa kuamua, yani naumia kimoyo moyo. Chaguo la mama yani kama vile msumari moyoni.
Maisha ya ndoa ninatokana na namna ambavyo mtu, yani roho yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi siangalie elimu yake, ila naangalia moyo wangu uko wapi.
Huyo ni wewe, lakini kumbuka una mama yako, na mama yako kashachagua mwanamke wa kuwa naye, msichana mzuri, kwa wanaonekana wana uwezo, isitoshe pia ni msomi.
Remi, uko wapi sasa hivi? Sawa, nakuja nyumbani kwako na nahisi sitorudi nyumbani. Kwa hiyo naomba hifadhi ya kuweza kulala hapo mpaka kesho. Ni kuhusu ule mfanyakazi wa pale nyumbani. Mama yangu kamfukuza na nimempigia simu zangu zote ashiki. Nimemtafuta sana, sijui hata kaelekea wapi. Naona kama siko sawa kurudi nyumbani. Basi naomba hifadhi niweze kulala hapo nyumbani mpaka kesho asubuhi. Sawa, asante sana.
Chaguo la mama ndo chaguo la mama. Moyo wachanganyikiwa kati ya chaguo la mama na penzi la kweli. Najikaza kaza nimsikie mama, ila hisia zipo kwa mwingine, yani tofauti na chaguo la mama. Nashindwa kuamua, yani naumia kimoyo moyo. Chaguo la mama yani kama vile msumari moyoni. Mama hajanisikia, amenikatalia, ninayempenda kisa ni dada wa kazi. Moyo hisia, mapenzi hisia,